Ya kuongea na watu wako kwa mitandao. Ni kwa sababu ni jioni njema au ni usiku mwema, tulikuwa nje tukiwa na shughuli mbalimbali za maisha ya ulimwengu huu, na wakati huu umeturejesha majumbani mwetu. Tunakushukuru, tunasema wewe unastahili. Ninakuomba ili hizi zote ukatubariki hizi zote, wale ambao wananipata kwa mitandao ukatubariki pamoja, ukabariki serikali yetu ambayo iko uongozini, ukabariki kila Mkenya ambaye mahali popote alipo, ili Baba ukatupea chanzo cha neno lako la jioni ya leo. Kati hata kilele Baba ukitupea tutasema ni asanti. Ni katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Kwa majina naitwa Julius Waimeli Mukundi, na mimi ndio mhubiri wa jioni hii ya leo, nikijua kweli Mungu mwenye uzima ambaye amekupea uzima wewe, nami amenipea uzima, ili nikaweza kuongea na wewe mahali popote ulipo, ili tukaongea neno la Mungu ambaye hilo neno ndio limesimamisha ulimwengu huu, Kenya yetu na ulimwengu mzima. Tukiangalia lile janga ambayo limetukuta ni janga kuu, kwa sababu ugonjwa haujakuwa hapa, ni ugonjwa ambaye haijulikani, na ni ugonjwa ambaye serikali yetu inatuhimiza tuwe kweli watu wanakaa katika usafi. Hiyo ni ukweli wa mambo, na tunakubaliana na serikali yetu ile inatuambia ile mawaidha ambayo imetupea, na tuna haya yote ambayo tumeambiwa tufanye. Mimi nikiwa mmoja, mimi naendelea kutekeleza hayo maneno, na kwa sababu ni maneno mzuri, usafi ni kitu kizuri. Hata mbele ya Mungu watu hutakiwa wawe wasafi. Kuna usafi mara mbili, kuna usafi wa manguo na kuoga na mambo haya mengine, na tena kuna usafi ule unatokana na neno la Mungu na mtu kuomba Mungu. Kwa hivyo haya mambo yote ninataka kuyazungumzia, lakini mimi sitazungumzia coronavirus kwa sababu Ministry of Health iko pale. Mimi nazungumzia neno la Mungu peke yake kwa sababu mimi niliteuliwa nizungumze hilo neno. Hili janga ambayo liko katika ulimwengu huu au liko hapa kwetu, watu wengi wale pengine wasomi Biblia au wanasoma, watu wengi hufikiria magonjwa ni ya shaitani. Walio nitakwambia ra, kwa sababu kitabu cha Mungu ambaye kila nitasoma na hiyo kitabu ambaye wewe uko naye, hiyo ndio mimi nataka nisome, na nitaanza na kitabu ya Deuteronomy ili kila mmoja yeye ajue hizi shida mahali zinatoka, kuna mahali huwa zinatoka. Lakini kwa sababu ya pengine mimi na wewe kukosa kuelewa neno, tunaenda kukubaliana na mambo mengine sijui ni ya wapi. Juzi wakati nilikuwa nahubiri shetani mahali yako. Wengine wanafikiria shetani anatembea, shetani hatembei. Nikiangalia katika Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 20, hapo ndio nataka nianze na nitasomewa ili na wewe usikie.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 20, mlango wa 28 kuanzia mstari wa 20 nasema, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia na tauni, hata atapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa na kwa kuwashawashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
27.
27. Atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa basawiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupasapasa pasa mchana kama apasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako.
Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa.
35.
Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa, tokea wayo wa Mungu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe.
Amen. Hiyo ni neno la Mungu ambaye alitakuwa na pingamizi, kwa sababu hata ukiipinga neno bado litasimama. Hata useme sio hivyo, wewe bado neno litasimama. Mungu mwenyewe katika ulimwengu huu wake, kwa sababu ulimwengu huu ni wake, si wangu. Mimi nikuletwa nimeletwa, na wewe nikuletwa umeletwa. Tukasaliwa hapa, tukakulia hapa, na baada ya kukua pengine hili neno hatukuwa tunalijua. Na kwa sababu hakuweza kulijua, tulikuwa tukishikwa ni magonjwa, tulikuwa tunakemea, tunasema shetani avugwe, shetani akanyagwe, shetani alalitwe chini. Tulikuwa na mambo nyingi. Lakini wakati tulisoma neno tukajua kweli kumbe hii magonjwa ambayo tuko naye ni Mungu anatuletea. Kutoka hapo tukaanza kunyenyekea mbele ya huyo Mungu, kukubaliana na neno lake, kwa sababu yeye ndiye analeta hii mambo. Nikirudia kidogo mahali tumesomewa, kwa sababu tumesomewa ili tukaweza kupata neno, si tukaweza kupata mambo ingine. Tuna haja tu na neno, na neno ndio litasimama. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu ambaye analeta hii shida. Ataniletea kila kitu ambacho nitakuwa nikifanya, itakuwa ninakemewa tu. Ukiangalia watu wengi, mtu anajaribu kuweka kabiashara haka kanaanguka. Unajaribu kununua kagari hako ndio kanakutana na ile lori ambayo haina breki. Unajaribu kununua kapikipiki ambayo ndio huyo anabeba mteja, kanakutana na gari ingine au kana kuangusha. Mambo kama haya. Yaani wewe ambaye hukubaliane na Mungu, inakuwa sasa kwako ni laana. Na kwa sababu wewe hujui, unajaribu hiki, unajaribu kile, na kila kitu unafanya kinaanguka. Tukiendelea mstari wa 21 naye anasema Bwana anakuambatanisha na tauni hata utakapokuwa atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Basi hapa angalia vizuri na uangalie Biblia yako. Ile uangalia Kizungu, uangalia lugha yako ile ambayo unaelewa. Bwana mwenyewe ndiye atakuletea haya mashaka. Bwana mwenyewe ndiye atakuondoa mahali unafikiria ni pazuri. Tena huyu Bwana ndiye atakuletea tauni, yaani magonjwa ya kifua kikuu, upele, sijui magonjwa yote ambayo nimesoma hapa. Atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto, kwa upanga, kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Kwa hivyo mwenye kukuangamiza, mwenye kukuletea mambo haya yote si shetani. Najua wale wenye kukemea shetani wamejaribu kukemea hii homa. Wewe kubaliana na serikali. Lakini hii homa ambayo imekuja na hiyo mambo ingine ambayo ya kifua kikuu na joto na nini, haya ni mambo Mungu mwenyewe analete. Hiyo ni kulingana na Biblia yako ile uko naye karibu na wewe. Kwa hivyo hapa hakuna kitu ya kukemea, hakuna kitu ya kukanyaga, hakuna nini.
Kukanyaga walikanyaga wakati ilikuwa inakuja, hawa wangesema isikuja, waikanyagie ikiwa mbali. Hapa saa hii si kukanyaga, ni wewe ujue ni nani amekupiga na hii shida, nani amekuletea hii magonjwa, si mimi. Mungu mwenyewe ambaye watu husema ashindwe. Sasa tutajua wa sasa ni nani ameshindwa, ni Mungu au ni mwanadamu. Mimi nikiwa mwanadamu, mimi nimeshindwa kwa sababu magonjwa si ya shetani, magonjwa ni ya Mungu. Anapiga wale watu ambaye ni wakatili, wale watu ambaye hasikii amri zake, wale watu hawana upendo na Mungu, hawa ndio wanapigwa hii vita. Lakini ukikosa kujua hivyo, uanze tena kukanyaga ndugu yangu, kifua badala ya kupona kinaendelea kuwaka, homa badala ishuke inaendelea kuwa kali, joto badala irudi chini, mambo inaendelea kuharibika. Kwa hivyo ni vizuri mimi nikiwa mwanadamu nijue ni mahali gani nimekosea huyu Mungu, si shetani. Shetani kazi yake, ukimwangalia shetani kazi yake ni mwizi. Anakuambia hii shida sina Mungu, sababu watu wengi wako na mambo tofauti. Wanasema Mungu hawezi kuumba watu na wanasema magonjwa. Nimesoma kitabu chake, sikusoma cha kanisa. Mungu mwenyewe ndiye anatuletea hii vita na anatuambia tukienda hata hapo Deuteronomy 28:58 anatuambia hata magonjwa mengine ambayo haijaandikwa kama corona. Corona haijanakiliwa kwa hii kitabu, na kwa sababu haijanakiliwa kwa hii kitabu anasema 58 ati hata magonjwa yale ambayo hayajaandikwa yatakuja kwa mwanadamu. Mwanadamu si mimi nampea ugonjwa. Mtu yeyote hujikuta ameugua. Hakuna mtu anakaribisha ugonjwa, anamwambia karibu. Ugonjwa ni kukuja. Unakuwa ulilala vizuri usiku, ugonjwa ndio huyo, unapelekwa hospitali usiku. Unakutwa ni magonjwa, mwingine anangojea kuwe mchana au kuwe asubuhi ndio apate nafasi ya kwenda hosi. Kwa hivyo magonjwa, mtu kukutana na Mungu wake usiku huu kama usiku wa sasa. Kuna mwingine sasa ninapoongea ndio magonjwa anaingia kwake. Kuna mwingine tayari alikuwa mgonjwa kutoka hapa 6. Kuna mwingine naye atakuwa mgonjwa saa 6 za usiku. Mambo haya yote kwa sababu Mungu ndio hupiga. Kiboko ile unaona, kiboko ni ya Mungu. Kiboko si ya mtu wa ulimwengu huu. Mtu wa ulimwengu huu atakupiga kiboko moja na atakupiga kiboko ya nyuma usikie uchungu huko, lakini hata kupiga na magonjwa. Magonjwa yenyewe kulingana na vile imenakiliwa katika kitabu cha Mungu, magonjwa ni ya Mungu na yeye Mungu ndio hupiga. Nikiangalia katika kitabu cha Amos 3 sijui 5, utaniangalilia vizuri. Amos 3 au 5 au angalie 3:3. Amos 3 chapter 3 verse 3 ili tuone tuko upande gani. Magonjwa ndiyo hiyo inakuja, inakujaje? Ni nani ameagiza ikuje? Sababu wewe huwezi kuagiza, hata mimi sitaki magonjwa. 3:3.
Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana.
Amen. Ukiangalia hiyo ya mwisho hata nawe uangalie katika Biblia yako, sababu Biblia inasema hivyo, na kwa sababu inasema hivyo, mimi sijui tuende upande gani, lakini ujue neno la Mungu ndio litabaki peke yake. Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope?
Mji utapatikana na hali mbaya asiyeileta Bwana. Hapo nataka hata na wewe ukisoma kwa ile lugha yako uelewe nami nielewe. Ukiangalia korona saa hii imeingia, na kwa sababu imeingia, ukweli hakuna kitu kinaweza fanyika huko bila mapenzi ya Mungu. Angalia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kama vile nimesoma. Tarumbeta haitapigwa mjini watu wasiogope. Mji utapatikana na hali mbaya asiyoilete Bwana. Hapo wewe utajaribu kujibu, wewe ambaye unafukuza ibilisi. Imeletwa, kila kitu ambayo inatendeka inaletwa na Mungu. Na kwa sababu imeletwa na Mungu, hiyo itakaa hivyo. Ila nitaikanyanga au nitafanya nini, hiyo tayari imeletwa. Tumeambiwa hapo mapema, watu wawili hawezi kuandamana pasipo na masikizano. Kwa hivyo kama wewe unataka kuandamana na Mungu, lazima kuwe na masikizano. Lazima uwe ni mtu mna masikizano na Mungu, mnaelewana. Ni kama sasa ukiangalia Ministry of Health inatuambia tunawe. Kama hutanawa, hii mtego itakupata. Serikali utaiona iko pale. Nawe ikikupata utajua serikali ni nani. Lakini wewe ambaye hujapatikana, hiyo ni juu yako. Kwa hivyo watu wawili hawezi kuandamana pasipoelewana. Na kwa sababu ni maelewano, hapo lazima kila mtu aelewane na Mungu. Nne, je, simba ataguruma mwituni isipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pagoni kwake ikiwa hajapata kitu. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegwa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Amen. Tukiangalia hiyo maandiko pengine huisomi, lakini nimeisoma leo na wewe utaendelea kuisoma, sababu si ati mimi nikiwa mhubiri nimesoma maandiko yote. Ukiangalia simba hawezi kuguruma bila kupata kunasa kitu. Kwa hivyo simba wakati anatega swala au kitu kingine hagurumi. Wakati ameshika anaguruma, sababu sasa ako na nguvu. Hebu angalia moyo wako. Moyo wako ukiwaangalia, wakati wewe umetendewa vibaya, unasikia ndani ya moyo wako, unasikia kuna mgurumo. Unasikia kweli kuna mgurumo. Hebu angalia wakati huu kuna kafyu. Kukiwa kuna kafyu, jiangalia vizuri. Unaona kuna wale watu wanaingia kwa mtego tu. Lakini akiwekwa rungu unamuona mitandaoni. Lakini sheria ilikuwako, akiwekwa rungu anaenda kuteta. Kwa nini anateta? Na yeye ndiye aliharibu ile sheria. Kwa hivyo nataka kumaanisha wakati huo mtu hakupigwa rungu, hakuwa akiteta, hakuna kitu ilikuwa na guruma kwa roho yake. Lakini wakati amepigwa rungu, yeye anaanza kuteta na kusema mengi kuhusu serikali. Serikali ileta sheria na ikaachilia mtu awe na hiyo sheria na azingatie hiyo sheria. Lakini wakati wa kiboko, uchungu sasa unatoka moyoni, anaanza kuguruma. Anaguruma kwa sababu kuna kitu kingine kiboko kimepita nyuma ya nyahunyo imepita nyuma, akasikia uchungu, akaanza kuguruma. Kwa nini? Kama angetii hangepata ile rungu, lakini kwa sababu hakutii, rungu ndio hiyo. Kwa hivyo hii shida ambaye tuko nazo na zile ambaye zitaendelea kukuwako, zitaendelea kukuwako kwa sababu ya ukatili. Kwa sababu ukiangalia Mimi napatwa magonjwa inaingia, sio kwa mapenzi yangu, inaingia kwa sababu mimi nimekaidi amri fulani ya Mungu, na hiyo amri fulani ya Mungu ndio inaniletea hii shida. Kwa hivyo kama ningelitii ile sheria ya Mungu, kama vile nitatii sheria ya serikali ya kafyu, mimi sitasema serikali ni mbaya kwa sababu nimeingia mapema. Hata ukiniuliza kama nje kuna serikali mimi sijui, kwa sababu mimi nilitii sheria nikaingia kwa nyumba na nikatulia. Kwa hivyo sina vita na serikali. Yule ambaye yuko nje saa hii, huyo ndio ako vita na serikali, na kwa sababu hatatetewa vile anataka kazi yake afanye, na kwa sababu amepewa, yeye atafanya kazi yake. Naye Mungu katika sheria yake, ili tusipatwe na hii shida za magonjwa, tusipatwe na hii shida za mambo hayo mengine, na hii inakuwa kali na itaishi kuwa kali kwa mwanadamu, ni kwa sababu ndani yake yeye hajui. Ukiangalia Isaiah 58 verse 9, nataka tusome ndio uone. Isaiah 58 verse 9 ndio uone kweli mahali hii changamoto, mahali changamoto ya hii shida mahali inatoka. Na tunataka tuondoke. Yes, 58 verse 9.
Isaiah 58 verse 9 inasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Amen. Hiyo ni neno la Mungu ambayo liliandikwa na limekuwa mahali pale. Lakini hebu angalia mwanadamu. Mwanadamu ukimwangalia yeye anatakaga kiboko tu. Na kama hakuna kiboko huyo hatasikia. Nirudie tena vile imesomwa. Ndipo utaniita na Bwana, ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema mimi hapo. Ukiangalia kila mtu huko nje anakuambia vizuri tu. Ati wewe utalia, Bwana atakuitika. Hebu angalia vizuri, hata wewe uko na maumivu pengine kama mimi au huyo mwingine. Umejaribu kulia, hakuna mtu wako na haja na wewe. Unajaribu kutenda, hakuna mtu anasikia. Hiyo hata kama ni maombi yako, Mungu hana haja. Kwa sababu kuna masharti kabla ufike hapo, kuna masharti ile imewekwa mahali pale. Tukaambiwa ile masharti ni nini? Haya, kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Haya ni mambo matatu, na ni lazima mimi ndio nitaondoa nira, mimi ndio nitaondoa kidole. Nikikosewa na mtu, ati kazi yangu ni kunyoshea yule. Kunyoshea mtu kidole, wewe ni kukosa nidhamu, kwa sababu unanyoshea yule, na ukiangalia simba ako ndani ameshika hiyo kidole. Wakati unanyosha, badala unyoshe roho yako mahali simba anaguruma, kwa sababu tumesoma simba hawezi kuguruma kabla hajashika mtego. Hawezi kushika kitu. Mtego ambayo umetegwa lazima ishike kitu ndio iteguke. Hiyo ndio tumesoma hivyo. Kwa hivyo wakati hilo neno lilikuwa likiandikwa, mimi lazima niondoe nira na ni lazima niondoe kunyoshea watu wale wengine kidole. Ukiangalia na wanyoshea kidole, mimi nawasha simba akiguruma, ninashika ndugu yangu na simba anaguruma ndani yangu, kwa sababu huko ndani yangu ndio nimekosewa. Nasikia kweli we ulinena. Badala Mungu amesema uondoe nira, uondoe kunyoshea watu wale wengine kidole na kuongea maovu. Ukiangalia wakati mtu anaongea maovu, wewe watu wanaitana majina, nafikiri hata wewe unajua hiyo majina mengi. Mtu anajua kuita wale wengine. Kuna wengine wanaita ng'ombe, kuna wengine wanaita ubwa, kuna wengine wanaita wengine nyang'au, kuna wengine wanasema mtu hana mawazo. Utajua siku hiyo tanaswa.
Wakati utanaswa, wakati utakuwa na hii magonjwa. Magonjwa ni mingi ulimwengu huu, si korona peke yake. Kwa sababu gani? Wewe ndani ya moyo wako, mahali shetani anakaa, wakati ulikosewa, wewe unaonyesha ule uso wa kughadhabika. Lakini wakati wewe unaongea mambo ya wengine, hiyo wewe huoni ni kitu. Wewe umekuwa ni mwinjilisti ambaye sijui ako na kanisa yake au kanisa hiyo ingine ambayo itakuja. Lakini ukweli wa mambo, wakati mtu, juzi nilikwambia, wakati mtu anakosewa, ndio huko ndani yake unasikia ibilisi ameamuka, unasikia ile mnaita stress, sijui pressure, hizo wachana nazo. Ukweli wa mambo, hebu angalia, wewe jiangalie hapa ndani ya moyo. Ibilisi ndani yako anakaa ni simba. Na kwa sababu ni simba, ukikosewa wewe, sijui ulikuwa unataka kuishi na malaika. Hapa ni ulimwengu, lazima uishi na watu. Kule mbinguni ndio malaika wako na Yesu na hao wengine. Lakini ulimwengu huu lazima uelewe unaishi na watu, na watu lazima wazungumze yale yaliyomo ndani ya roho zao. Hakuna mtu anazungumza kitu ambaye haiko ndani ya moyo wake. Kila mtu anazungumza ile kitu iko na moyo wake. Ukisikia mtu akiongea matusi, hana kitu kingine, simwambie ati wewe ni mwinjilisti, wachana naye. Ukisikia mtu akisema uongo, wachana kumuita hiyo majina ingine. Ukisikia mtu akitusi hiyo mwingine, wacha kumupatia majina mengine, hakuwa na kitu kingine. Na kwa sababu hakuwa na kitu kingine, hebu niruke kidogo tuende kwa Mathayo 12 mstari wa 31. Haraka haraka. Mathayo 12 mstari wa 31. Haraka haraka.
Mathayo mlango wa 12 mstari wa 31 nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa wema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio unaitwa ukweli wa mambo. Huu ukweli hata ujaribu kuuficha, hakuna mtu ataficha, hata mimi mwenyewe sitauficha. Na vile Biblia yako imeandikwa, nayo yangu imeandikwa hivyo. Naye wakati Yesu alikuwa anazungumza haya, naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na wala katika ule ujao. Ufanyeni, hapo ndio niko, ufanyeni mti huwa mwema au mti huwe mbaya. Kwa sababu Yesu mwenyewe akiangalia mwanadamu, nafikiri alijua mwanadamu kama mimi ni kitu kibaya. Na ukweli unakuta mtu ndio anatenda mabaya, mtu ndio anamuasi Mungu, kwa sababu mti wake ni mbaya. Mti ukiwa mwema, hata wewe uangalie unazaa matunda mema, matunda mazuri. Ukiwa mbaya, utazaa matunda mabaya. Yesu mwenyewe ukiangalia, yeye akaona kweli watu ni wagumu na ni wazito. Akasema mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Hebu angalia Yesu. Yesu angalia akatuita sisi wanadamu uzao wa nyoka. Ukiangalia uzao wa nyoka ni kizazi kibaya na ni kizazi ambaye hakieleweki.
Nyoka mara ako kwa mawe, ako kwa majani, ako katika nchi kavu, huyo ni nyoka. Naye Yesu kwa nini hata wewe jiulize, kwa nini Yesu hakuongea kuhusu watu? Aliongea kuhusu nyoka, kwa sababu hata ukienda katika mti wa Eden, na ninataka hata na wewe uende na ujaribu kufikiria ile mambo ambayo iliendelea mahali pale, ujaribu wewe kwenda. Na nikitaka hapa, ndugu yangu, dada yangu, tuelewane vizuri. Ukienda katika shamba la Eden, ukweli ninapozungumza, ninaponena haya mambo, nikirudisha mawazo yangu katika shamba la Eden, tunasikia nyoka aliongea, tunasikia nyoka akaongea na mwanamke. Nyoka akapeana, akamwambia mwanamke, chukua hiyo majani, I mean matunda, umpe mumewe. Ninaweza kukuuliza mtu wa Mungu, ukweli uko na boma lako, nyoka akisimama hapo mlangoni aongee, sijui wewe utaniambia mahali huko, mahali wewe utakuwa unakimbilia usalama wako. Lakini kwa sababu haieleweki, mtu wa kwanza alikuja akaonyeshana hii kakitu kako hapa kwa mwanaume, inaitwa Adam's apple. Hapa hakuna kitu kama hiyo. Wewe andika ile kitu utaandika. Lakini ukiangalia nyoka mwenyewe mwenye uongo alikuwa akiongea akiwa ndani ya mama, akamwambia chukua hiyo matunda. Ukiangalia matunda yenyewe, ukweli wa mambo, hata wewe mama, hata wewe mzee, unajua matunda ni gani. Angalia katikati ya mama na wewe ujiangalie katikati ya mwanaume, utajua matunda ni gani ile watu walichukua. Na kutoka hapo wakapatikana wakiwa uchi. Wewe si uangalie kazi ya uchi, hata wewe unaijua. Sitaki kuendelea hapo sana, kwa sababu huyu nyoka alikuwa akiongea akiwa ndani ya roho ya mama, na wakati aliongea ndio sasa wakapeana hiyo matunda yao. Kwa hivyo ikajulikana kweli, Yesu akajua sisi ni wazao wa nyoka, sisi ni wazao wa nyoka. Wazao wa nyoka waangalie vizuri, hata wa leo si uangalie tabia ni zile zile tu, hakuna kitu kimebadilika. Wewe ukija kuwa msichana, ukija kuwa kijana, hakuna mtu anakuonyesha maskani ni hapa, hata mnaibu ni hapa. Wewe tayari unajua, kuna kitu hujui, si utajua ati ukifikisha miaka fulani, hata wewe tayari unajua. Kwa hivyo Yesu wakati anataja uzao wa nyoka, anajua kweli hii ni uzao wa nyoka. Na kwa sababu ni uzao wa nyoka, hebu angalia nyoka yako ndani yako. Wacha ile nyoka, wacha ile nyoka anakaa huko msituni. Nyoka, wazao wa nyoka wako hapa ndani ya moyo, na ndio naona uongo wote uko hapo. Hakuna mtu huambiwa umefika miaka fulani unastahili kuoleka. Mtu hujua ataoleka hata mapema. Hata ukiingia kwa shule unaambiwa utaoleka. Ndio usharati uwe mahali pale. Na ndio ukiangalia hata hii shida tunayo, hata hii matatizo tunaye, ni kwa sababu watu from day one hawakujulishwa hii dhambi hii ya mwanzo. Watu waliendelea na hiyo dhambi ikasana ikasana ikasana. Hebu angalia sasa, watu siku hizi wanataka kwenda uchi, waenda tu waenda uchi. Hata kuna mahali imeandikwa, sikumbuki ni kitabu gani, lakini nitajua ati watu watakuwa wakitembea wakiwa uchi huko nyuma kabisa. Nitakumbuka hiyo maandiko mahali iko imeandikwa hivyo, ndio sasa mtu ajue kweli. Wakati tunaambiwa ni Yesu sisi ni uzao wa nyoka, tujue ukweli wa mambo, sisi ni uzao wa nyoka. Na uzao wa nyoka ni kwa sababu roho zetu ni mbaya, kwa sababu Ibilisi mahali aliingilia mahali pale, hata wa leo ulimtoa na nini? Watu wasema mtu akiokoka ati hiyo inaisha. Hey, hata shule ukienda sijui inaanza PP1, huwezi huingii university sababu umeingia kwa darasa. Hii ni mambo utasoma, utasomeshwa ndio uelewe, Na ndio kuko na wahubiri ambao watakuhubiria ujue chanzo za dhambi na mwisho wa dhambi. Bila kujua hiyo, ndugu yangu, hakuna kitu kama hiyo. Mambo itakuwa kwako gumu. Na kwa sababu tulikuwa katika uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka, mimi ni mwanadamu, niko na wazazi. Hawakunifundisha hii na hii. Wao nilikuta, wao walikuwa wakitusi tu. Kuitana nyang'ao, kuitana pumbavu, kuitana ng'ombe na mbuzi na nini na swala, hii mambo nilikuta. Kwa hivyo hata mimi nikikua, nilikuwa nikijua kutukana ni dhambi. Wakati nilikuja nikaokolewa na Bwana Yesu, ndio akanieleza vizuri haya mambo, matunda ya moyo wangu. Ukiangalia wakati mtu anatusi, sababu Biblia inasema mtu anaongea ya ujazao moyo wake. Hakuna kitu unatumiwa na SMS, hakuna. Wewe unaongea mambo inalingana na hiyo moyo wako. Kwa hivyo ukisikia mtu akitusi mwingine, hata ukiangalia mahali familia, vile unamlea mtoto, vile unamlea akikukuta wewe baba, wewe mama, wewe unaitananga ng'ombe, mbuzi, nyang'ao, sijui pumbavu na fisi na nini, hata huyo mtoto atakuwa hivyo. Kwa hivyo atakuwa akijua hivyo unaitana hiyo ni sawa. Kwa hivyo hata akiwa mkubwa ni hivyo tu, kwa sababu wewe mama hukuwa na kitu kingine ijao moyo wako. Ile kitu inajaa moyo wako ni hiyo hasira, ni hiyo chuki, ni hiyo kutukanana, hiyo ndio utaongea. Kwa hivyo wakati unasikia mtu akiongea mambo haya maovu, sijui hawa, wewe ujue huyo mtu hana kitu kingine. Na kwa sababu hana kitu kingine, hata kama akikufa hiyo mtu, usifikirie kwa sababu ataenda kupelekwa kwa kaburi ni bishop au ni nani ambaye ako na cheo ingine kubwa, hutabadilisha hilo moyo. Ule mtu alikufa vile vile tu vile alikufa, akiwa alikuwa mtu wa matusi, hasira, matengano na mambo mengine. Huyu mtu atakutwa na Mungu, achukuliwe, apelekwe mahali watu waovu wanapeleka. Tukiangalia Biblia inatuambia tulikuwa na tajiri na Lazarus. Angalia vizuri. Biblia inatuambia hawa watu wawili walikufa. Lazarus alikufa, tajiri naye alikufa. Kulingana na neno la Mungu, huyo tajiri alienda kwa Ibrahim, akamwomba Ibrahim, nipe dropu moja ya maji. Kabla hakuna kitu kama hiyo. Tajiri akaona Lazarus mahali anakaa, mahali pazuri sana. Akaangalia, Biblia inasema akaangalia juu, akaona Lazarus. Yule alikuwa maskini maskini. Lakini wakati huyu Lazarus alikuwa mcha Mungu, tajiri hakupenda neno. Na kwa sababu hakupata mtu wa kumhubiria, yeye alienda tu na akaenda na akazikwa. Na Biblia inasema akasukumwa kwa moto. Akiwa kule akichomeka. Mimi sichomi watu hapa. Yeye kule alipoenda alikuta vile alikuwa sio vile, kwa sababu aliambiwa kumbuka wakati ulikuwa duniani. Nikiangalia, kumbuka wakati ulikuwa duniani, ndio wewe ulikuwa na haya na haya na haya, ulikuwa unaongea vibaya, ulikuwa na tusi, ulikuwa na ghadhabikia kila mtu na unakasirikia kila mtu. Siku ya kifo ndio hiyo ikaja. Wakati ilikuja, huyu alienda, huyu alikuwa anatumikia Mungu, alienda upande ule mwingine wa uzima. Huyu mwingine akaingia upande wa moto. Ukiangalia wakati alikuwa kule, ndio anakumbuka, akasema hata niko na watu wetu watano. Hebu angalia, anakumbuka watu wao watano. Akapewa jawabu rahisi. Kama hawatasikia wale manabii wako saa hii. Sijui ni Matthew 16, utaniangalilia wewe. Ati kuna manabii huko, kama hata wasikia hata kuja. Kwa hivyo katika yale mimi naongea ambayo inajaa moyoni mwangu, hiyo ndiyo kipimo tukiwa katika ulimwengu huu.
Mimi naongea mambo mabaya, hiyo ni kipimo, inaniambia hiyo mabaya ninaongea, mambo ni mawili. Ukiangalia hata Biblia imegawanya mambo mawili katika kitabu cha Wagalatia 5:19. Hebu ndugu yangu, hebu iangalie vizuri ndio uone ulimwengu umegawanywa. Sisemi serikali, nasema ulimwengu. Ulimwengu umegawanywa. Nani amegawanya hii? Mungu anasema mambo ni hii na hii. Yes, 5:19.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19, na unasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, na ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Amen. Mambo ni mawili ulimwengu huu. Wewe kaa ule upande unasikia huyo ni sawa. Wewe kaa upande huo. Lakini haya mambo ukiwa naye. Hawa tumesoma mstari wa 19. Mstari wa 19 kwa sababu tumesoma vizuri. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi. Haya ni mambo ya kimwili. Hawa ni mambo ya kimwili. Husuda, ulevi, ulavi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama mlivyokwisha kuambiwa ya kwamba watu watendaye mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni zilichochosha. Hakuna mtu anakwambia wewe utaingia motoni, hata wewe unajisikia ai, kweli nikianguka saa hii mimi ni moto, kwa sababu mambo haya yote ambayo imeandikiwa watu wa kimwili ni mimi na wewe. Ndio sasa nijue mimi nitashika njia gani, kwa sababu nikiwa na hasira, chuki, matengano, ulevi, ulafi, mambo haya yote mimi najua njia yangu ni wapi. Mahali mimi natengeneza si uzimani, uko natengenezea njia yangu ni ya moto, ni ya motoni. Na haya kwa sababu haya mambo ndio mengi, na ndio yalimfanya Bwana Yesu akuje ili atujulishe yale mambo inafanya tukosane na Mungu. Haya mambo ukiangalia hii mambo, hakuna mtu anaomba ruhusa, hakuna mtu anaomba ruhusa. Ni mtu tu chakula kimeugua, ndio huyo anaamuka. Kuku imelalia mayai mahali fulani. Ukiona kuku amevunja glasi wakati anatoka kulalia mayai, apitie mahali iko na glasi, aivunje. Huyo kuku vipo, hiyo kuku inakufa bure. Na hiyo kuku ukiangalia ilikuwa na dhambi gani? Ilikuwa inataka iende isikie joto kidogo irudi. Sasa wewe hutalia hiyo mayai, kuku hutakula kwa sababu ni wewe umeua. Nataka kusema namna gani? Yesu wakati alikuwa anaongea, wakati Paulo alikuwa anaandika mambo haya, aliandika vizuri akijua kweli mambo haya yako, na ni lazima mambo haya yajulikane ati kweli iko ndani yetu, si atakuletewa. Hakuna mtu anakuletewa. Yesu alikuja, alikufa msalabani kwa sababu ya hii dhambi ambayo tumesoma ni mambo ya kimwili. Na haya mambo ya kimwili ni mambo ambayo inajulikana, haina maswali mingi, kwa sababu kabla hujaokoka hukuwa ukijua dhambi. Ukiangalia Romans 7 from 5, wakati ulikuwa sheria ilikuwa mzuri, naye ulikuwa sheria, wakati sheria ilikuja ndio dhambi nayo ikapatikana, kwa sababu ikajulikana ni ndani yangu ambaye haya mambo inatoka.
Ikiwa ni ndani yangu haya mambo inatoka, ndio mambo haya imeandikwa katika kitabu cha Galatia, kwa sababu ndio mambo ambayo inajitokeza kila wakati, inajitokeza kila wakati. Lakini yule mtu amejua neno, nikajua kweli inatoka ndani yangu, sina shida na yule, na sinyoshei mtu hata kidole, na sihukumu mtu, kwa sababu Yesu alisema ukihukumu nayo utahukumiwa. Kwa hivyo mimi sina haja ya kuhukumu mtu. Ukiangalia Romans 14 sijui 10, yeye akasema usihukumu. Kwa sababu amesema usihukumu, wewe ni nani unahukumia mtu mwingine? Wachana na yeye, wewe angalia. Wewe angalia makosa yako, angalia dhambi zako, wacha kuniangalia mimi. Mimi nimenena siku na nyingine niliongea mambo ya kimwili, na mambo ya kimwili niliongea ndio inajaa moyo wangu. Kwa hivyo ni kumaanisha ndani yangu hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine kizuri. Kwa hivyo ndani yangu ni hiyo, na kufa kwangu ninajua kweli. Wachana na kaburi, kila mtu lazima ataingia kwa kaburi, lakini moyo wako kule ambayo unangojewa na Mwenyezi Mungu, uko ndio Mungu ndio anakutupa Jehanamu. Ukiangalia hata ulimwengu huu, ukiwa hujakosea sheria za serikali hii, ukweli nani yako na shida na wewe? Mimi ni Mkenya mzuri, niliingia kwangu saa 11. Nikiingia saa 11 sijui nje kukoaje, na sitaki hata sitajua kama kuna serikali, lakini serikali bado inafanya kazi yake. Kwa hivyo nami nikiwa mtiifu wa neno la Mungu, nani ataniuliza? Hakuna mwenye kuniuliza. Lakini nikiwa mkatili katika neno la Mungu, ndani yangu ni kuonekana mimi sijielewi. Mimi naangalia kazi yangu ni kunyoshea wale wengine, nikiona kama wale ndio wakosaji kuliko mimi. Mimi ni mbaya kuliko wale, kwa sababu mimi naongea uovu, uovu, uovu wa watu. Yaani ati mimi ndio mwenye masengenyo, mimi ndio mwenye matusi, mimi ndio mwenye hasira. Hiyo maovu, ukweli wa mambo, hiyo ndio inakusukuma jela ya Mungu. Uko katika ulimwengu kuna jela, ile sheria inasukuma mtu ambaye anatenda dhambi. Naye tukija upande mwingine, wale ambaye wamejua neno, tukaambiwa matunda ya Roho ni upendo. Kwa hivyo dunia ni kama ulimwengu huu, kuna dunia mbili. Na ni kweli ni hapa kwetu Kenya na ni katika ulimwengu mzima. Wale watu ambaye wanatii neno, wale tayari wameshajuana na Mungu. Na ukweli hapa nataka tuelewane, sababu nataka tusome neno katika kitabu ya John 9:31. John 9:31. Ili ijulikane hii, kwa nini maombi yangu haisikiki? Kwa nini maombi yangu haifiki? 9:31 John.
Yohana 9:31 nasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu anayemfumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Amen. Inajulikana wazi na ninataka na wewe ujue, nami nijue, kwa sababu nakwambia, najiambia. Tunasema neno la Mungu ni kali kuwili, ni panga ambayo ni kali upande wako na upande wa mhubiri kama mimi. Na ukweli wa mambo, kwa sababu ndio itakuwa ukweli. Hii ni nasema hii twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humusikia huyo. Hata na wewe jiulize, kwa nini hii shida inakulemea? Hata wewe jaribu kutafakari, jaribu kufikiria kwa nini hii shida inakulemea. Unakuta unalemewa, dhambi inakulemewa, inakulemea, eh? Unakuta magonjwa inakulemea, kwa sababu kutoka mwanzo Mungu hasikii watenda dhambi. Mtu ambaye ako na haya mambo tumesoma katika kitabu cha Wagalatia, Mungu hana hata hataki. Tulisoma Isaiah 59, hataki. Na kwa sababu hataki, wewe umejaribu kuombea hili jambo na hujajua ni kwa nini mnasumbuana na Mungu. Unaomba, umejaribu pengine kufunga, bado mambo ni yale yale tu, dhambi ni ile ile tu. Iko ni watu wengine husema I will forgive. Amen. Bwana asifiwe sana. Nitamsamehe lakini sitasahau. Hebu fikiria huyo mtu kama hiyo. Nitamsamehe na sitasahau. Ai, na wewe sijui uko upande wa Yesu au uko upande gani? Ati utasamehe na kuuta, lazima uwe nakumbuka hiyo jambo. Kwani kusameheana ni nini? Kusameheana ni usameheane na usahau, hata hilo jambo hutalikumbuka. Na ndio Mungu akasema mtu akiwa mcha Mungu, Mungu husikia yule mtu ambaye ni mnyenyekevu kwake, ambaye amesurrender maisha yake kwa Bwana. Yeye hana shida na mtu yoyote, kwa sababu Mungu hasikiwe na dhambi. Kwa hivyo yule wewe ambaye unajikuta ati unalemewa, katika kitabu ya Deuteronomy unakuta watu wengi wamepigwa mguu, wamepigwa kichwa na magonjwa tu. Unasikia mwingine kutembea ni shida, lakini naye mwangalia kwa maofu, utamkuta kwa maofu huko amejaa kabisa. Ndio amejaribu kuomba, amejaribu kuombea, kuombewa. Unaombea mtu namna gani? Onyesha mtu makosa yake, lipa mtu deni yake. Mimi nakodisha, mimi ninaishi nyumba, pengine naishi nyumba nimekodisha nyumba. Hii nyumba ambayo ninakaa kwa sababu nimekodisha, nikilipa mwenye nyumba renti yake, hutamsikia kwa mlango na hutamsikia akigogagoga, hutamsikia na ile salamu akisema wenyeji muko, hata rudi kufanya nini, na tayari ulimlipa deni yake. Niko na deni ya bank, nikilipa deni kama vile tulikubaliana, mimi sitasikia simu ya watu wa bank. Kwa hivyo deni ni nini? Deni iko ndani ya moyo wangu, na nikikataa kujua hivyo, mimi nitakuwa saa ingine nasema sijui nini hata nini Mungu ananiuliza. Unaona, Mungu anapiga yule mtu serikali inashika yule mtu amekosa sheria yake, naye Mungu anashika, anachapa wale amekosa sheria ya Mungu, wamekaidi sheria ya Mungu. Kwa hivyo mimi nikilipa, kama nitaweza kutubu dhambi, kutubu dhambi ndio kurudishia yule mwenye dhambi, unamrudishia mali yake. Shetani, rudishia shetani mali yake. Lakini siku mkanyaga, wewe lipa deni, tubu. Biblia inasema tubu, tubu makosa ya, tubuni makosa yenu. Nitasoma vitabu mbili. Ndio sasa ijulikane ni nini tunatubu. Kwa sababu usipojua hii deni uko naye ndani ya moyo wako, usipotubu, hakuna, usidanganywe. Mtu mwingine yeye aje akuombea, anakuombea kwani alitumwa ni nani? Mwenye kutuma, kama ni Mungu alikutuma, tulisoma vile Mungu anatumana. Lakini kama ni wewe, wewe utaenda ukuta mgonjwa kitandani. Unasema tunakataa mapepo, tunavuka. Wewe wacha, utajiletea shida kwa Mungu. Hata mtu akifungiwa sela au akifungwa jela na apigwe faini, akilipa ile faini ambaye alihukumiwa, anaambiwa toka. Wewe huyu mtu wa Mungu ameshikwa, ako na shida zake na magonjwa zake. Wewe hujui huyu mtu ameshikiwa dhambi gani, hujui amefungiwa dhambi gani. Lakini huko ulimwengu tunajua jaji wa ulimwengu huu kuna alikufunga kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya kufanya mambo mabaya, na anakuambia utafainiwa pesa hizi, na ukikataa kulipa faini utafungwa miezi fulani. Naye huyu mtu wa Mungu amelazwa hapa, ako na magonjwa zake na shida zake. Eleza huyu mtu ile kitu kinafanya afungwe hapo jela. Kama hutamweleza, hutamtoa pale, hutamtoa na nini? Wewe hukupewa funguo ya kumtoa pingu.
Hapana, kama ulipewa pigu, kama ulipewa funguo ya kumtoa pigu, ingekuwa vizuri, lakini sasa hukupewa. Ukiangalia kitabu ya Ezra 10 mstari wa 11 ndio tuone unatubu wapi. Lazima ijulikane tunatubu wapi. Tunatubu kwa Mungu au tunatubu kwa watu? Utaniambia tu Ezra 10, kitabu cha Ezra 10, hebu angalia 11 kama ndio hapo.
Ezra 10:11. Sasa basi ungameni mbele za Bwana, ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi tena na wanawake wageni. Ndipo mkutano wote wakajibu wakasema kwa sauti kuu, kama ulivyosema katika habari yetu, ndivyo vitupasavyo kutenda.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Neno ambaye halijaongezewa kasubali, hiyo ni ukweli wa mambo, na wewe uende ufanye hivyo. Sasa basi, ugameni mbele za Bwana Mungu na Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake wageni. Hivyo ndio imenakiliwa hivyo. Mbele za Mungu tunamwambia ukweli, mimi nimetenda hii dhambi. Lazima dhambi uiite jina. Umetenda dhambi gani? Mwambie Mungu, nilitenda hii dhambi na nikatenda hii jina na hii jina na hii jina na hii jina. Omba msamaha kwa huyo Mungu. Lakini kama hutatubu kwa huyo Mungu, ukweli hakuna. Niliwaambia last time, usiseme tunatubu makosa yetu ya kuona na kusikia. Hakuna. Taja dhambi. Tubuni mbele na ujiepushe na yale mambo ulikuwa unafanya. Mimi ndio nitaenda kutubu na nijiepushe na hiyo mambo. Kama nilikuwa msharati, na wachana na usharati kabisa. Kama nilikuwa mlevi, ni ulevi unaiwacha kabisa. Kama nilikuwa mwizi, ninaiwachana na wizi. Kwa sababu hakuna mahali imeandikwa ati utakuwa ukitubu hii dhambi kila siku, na Mungu akija kabla hujatubu, wewe utaenda. Mimi nilikuja kukuonyesha njia, sikuja kukuonyesha ati mimi ndio huvuka watu au unatubu kwangu. Wewe unatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe kosa sheria yake, si sheria yangu mimi mwanadamu. Umekosana na sheria na umekosana na sheria ya Mungu. Kama vile mtu anakosana na sheria ya ulimwengu, anashikwa ni sheria ya ulimwengu. Kwa hivyo mimi nikitii sheria za Mungu, sina shida. Nami nikikosa, ninajua nimekosea Mungu, ninatubu kwa hiyo Mungu, si kwa mtu. Wachana na mtu. Wewe tubu kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie wewe vile umefanya. Mwambie nimekukosea wewe. Nimekukosea maana nimekosa kujua ati wewe ni Mungu anaye ambaye anaishi. Tubu hiyo makosa yako kwa huyo Mungu. Huyo Mungu ukweli utapata msamaha, utapata msamaha wa dhambi na utasamehewa kwa sababu umetubu kwa yule anastahili kila mtu atubu kwake. Shida tuko nazo ni kila mtu ajipeleka mbele za Mungu. Tubu kwa huyo Mungu, mwambie makosa yako, omba msamaha, mwambie Mungu ni rehemu. Na ukweli wa mambo, ukimwambia Mungu ukweli wa mambo, kama vile nilisoma last time, ukweli utaachiliwa. Sababu kama vile kulipa deni, ukilipa deni ya mtu, hata kama alikuwa amepiga kelele sana, umpatie haki yake, hata rudi kwako na hutamsikia kwa simu tena. Hutakuwa ukiona simu yake unashindwa huyu anapigia tena nini, hatapiga kwa sababu umelipa deni. Nami kwangu nikitubu makosa yangu kwa huyo Mungu, mimi nasamehewa, nakaa nikiwa huru, siko jela, mimi siko jela ya dhambi, kwa sababu nilijua matendo ya kiroho ni upendo. Mimi nikajua wewe mwanadamu, wewe hunikosei, kwa sababu nikiwa na hiyo roho, nikiwa na upendo, ulimwengu mimi naishi vizuri. Yoyote tunakutana ni mtu mzuri, Sina hukumu, sina nini, siongei mabaya, siongei maovu, siongei hiyo ingine. Mimi nakaa na kweli nasikia nikiwa ulimwengu huu nafurahia. Na ninafurahia kwa sababu hakuna mtu ako na shida na mimi. Hakuna mtu ambaye ako na vita na mimi. Hakuna. Vita ya mtu ni mtu mwenyewe unajiigiza. Wewe unasikia ufumi wa watu. Ati mtu mwingine alikuita ng'ombe. Unataka kuanza kuangalia huyo nani huyo aliniita ng'ombe. Wachana na watu wazungumze. Wanazungumza ile yamo rohoni mwao. Kwa hivyo akiitana ng'ombe, mimi najua guka wangu na shosho na huyo mwingine, mimi najua hawakuwa ng'ombe. Mtu mwingine anasema we ubwa. Mimi najua shosho, mami na guka hawakuwa ubwa. Kwa hivyo mimi sitembei na miguu minne. Mimi natembea na miguu miwili, sababu hata wazazi wale niko nao wanatembea na miguu miwili. Kwa hivyo sina shida na yule anaitana hiyo majina, anasema ya hujazao moyo wake. Mtu ambaye anaongea hujazao moyo wake, mimi nina shida gani na yeye? Mimi sina shida na hata sitaki kufuatilia, kwa sababu nafuatilia nini? Ile kitu nafuatilia, unafuatilia kitu ambaye haitakuletea kitu kizuri. Kwa hivyo mimi nataka kufuatilia mambo ya upendo, furaha, amani. Na Biblia hapo imeandika hivyo. Sikuona kama imeandika mambo mengine. Imeandika fuatilia hayo mambo tisa. Ukifuatilia hiyo mambo tisa, ukweli wa mambo hata ukiwa katika nyumba yako, wewe mwenyewe unafurahia. Kwa sababu hata kama ni katika familia unafurahia. Kwa sababu ile kitu wewe uko una haja na amani peke yake. Nikimalizia nataka kusoma Hebrews 12:14. Hebu niangalilie. Nikumalizia tu, nataka kumalizia. Na nikimalizia nitashukuru Mungu kwa sababu nitaona kweli. Inasemaje?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Amen.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hebu angalia. Tafuteni, hii ni kitu mtu anatafuta, si kitu umewekewa pale. Hapana. Hii ni kitu unatafuta kwa sababu unaishi na watu. Watu wako na midomo zao na wanajua kuongea, na hakuna mtu ajui kuongea. Wewe mtu wa Mungu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hii ni neno, na mimi ndio nimeletewa hili neno ili nitafute kwa bidii kuwa na amani na kila mtu. Hakuna mtu naambiwa niwe na ugomvi naye. Mtu yoyote nimeambiwa niwe na amani, nitafute kwa bidii kuwa na amani. Na nikikosa au nikipungukiwa, mimi sitamuona Bwana. Hakuna mtu hapa, hakuna mtu anajua siku zake, isipokuwa ukiangalia Psalms 139:17, nataka utaangalia wewe. Mungu ndiye aliandika siku zako za kuzaliwa, na Mungu akajaza kitabu chake siku yako ya kufa. Mimi hata yako sijui. Kwa hivyo mimi nikikataa kutafuta amani kwa bidii na mtu yoyote, mimi sijui siku yako, na hata wewe hujui siku yako. Na kwa sababu hujui siku yako, wewe hujui mtakutania wapi. Hata mimi sikuambia tutakutaniwa mahali fulani, tutakutania tu siku zangu yeye ndiye ameandika. Kuna wale wameondoka, ujue si ati ni kupigwa, walipigwa, siku zao zilifika wakaondoka. Hata wakati ninazungumza kuna wengine wanaondoka, si ati mimi naondoa, ni kwa sababu imenakiliwa vizuri ati siku za kuzaliwa zimeandikwa na Mungu, za kifo ni Mungu tu ako nazo. Hata Yesu aliulizwa swali moja, ulimwengu utaisha lini? Akasema Ulimwengu ni Baba tu anajua siku zake. Kwa hivyo huu ni wakati wangu wa kutafuta amani kwa bidii tena na kila mmoja wetu. Wewe yuko karibu na mimi na wewe uko mbali. Na kwa sababu hiyo ni lazima nitafute kwa bidii na kuwa na utakatifu ule, nikikuukosa Mungu hatutaonana. Kwa hivyo saa hii mimi nasikia huzuni moyoni mwangu nikijaribu kuangalia ni nani, ni mtu gani ambaye nimekosea, ili mimi nikamsamehe. Sababu kusamehe mtu si lazima niambie kama vile tuko na ndugu hapa nimekusamehe. Mimi natubu mbele za Mungu, sababu hiyo makosa inaonekana ni Mungu, na nikitubu Mungu ananiondolea ile mashtaka. Nikiondolewa na kuwa huru. Kwa hivyo hata nikiitwa siku hiyo sitaingia uzimani, lakini hii bidii lazima niwe nayo ya kutafuta amani na kila mwanadamu na kila Mkenya. Niwe mimi si mkabila, mimi ni Mkenya. Na nikiwa Mkenya lazima niwe na amani na kila mtu. Na nikikosa hiyo amani, ukweli wa mambo Mungu anasema sitamuona. 13 ikaendelea, 13 ikaendelea ikasemaje? Ndio nataka niangalie vizuri. 13. 13 ndio naangalia mahali tuko. Hebu niangalilie vizuri. Haya, 14, 13,
13. Mkaifanyia miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
15.
15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwanasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mwana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Amen. Hebu angalia vizuri, mimi na wewe ndugu yangu na dada yangu, tunaambiwa mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Wakati mtu anapungukiwa na neema, anarudia utu. Ukiangalia katika ulimwengu tuko, mtu akiachana na neno, pengine kabla hajaokoka alikuwa mvuta bangi, alikuwa mwenye sigara, mwenye mambo hayo na yale mengine. Anakuja kwa Yesu, anaokoka. Akiwa katika uokofu, yeye uokofu unamshinda. Kwa hivyo neema ile alikuwa amepewa wakati alikuwa anawachana na hizo takataka, ile neema ni kuondolewa, inaondolewa. Ikishaondolewa, huyu mtu hali yake, ukiangalia hali yake ya maisha, hali yake ya mwenendo, unakuta ule mtu anarudia ile takataka tu aliacha. Ukiangalia katika kitabu ya Petro inaandikwa hata ubwa hurudia matapiko. Naye huyu mtu ambaye amepungukiwa na neema ya Mungu, ukimwangalia mzuri, anarudi kwa matapiko. Yale mambo alijua ni mabaya, anarudi tu, na hana nidhamu, kwa sababu kuna kitu ilimpungukia. Na kwa sababu ya kupungukiwa, yeye mwenyewe anarudi kwa zile takataka. Naye hapo ndio nirudie vizuri. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa mtu mzuri, mhubiri kama mimi, wakati anapungukiwa, Yale mambo alikuwa anahubiri ni mabaya, sijui haya ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Ondoka, anarudi. Shina ndani yake kunatokea shina lingine, kunatokea mambo mengine maovu ambayo inakaa ikisumbua watu. Watu wanasumbuka kwa nini? Huyu mtu ndio alikuwa nasema mtu wa Mungu anaishi hivi, mtu ana Mungu anaishi hivi. Dakika hiyo ingine mhubiri ndio huyo ameingia kwa shimo. Watu wanakaa, ya. Shina mbaya inachibuka. Watu wanashindwa sasa ni nani atakuwa sasa ni nani? Ikiwa fulani alianguka nani atabaki? Ndio unaona watu wengine, unakuta watu wengine wanawasha neno. Ati kwa sababu fulani alianguka, alianguka kivyake. Mtu akiiba, wewe usiibe. Kwa sababu ukiiba ushikwe, utapata nidhamu peke yako. Kwa sababu pengine fulani ambaye unamjua aliiba hakupatikana, anaonekana kama ako na kitu. Lakini wewe usiibe, kwa sababu ukiiba ukipatikana mashaka ni kwako. Kwa hivyo nikienda kumalizia, lazima tujue na tuelewe 16 nikimalizia inasema isiwepo msharati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Usiwepo, yani yetu kusiwepo na watu kama hawa. Wewe ambaye umekubali Yesu, usikuwe msharati. Kusiwe tena mtu asiyemuogopa Mungu kama Esau. Esau alikaa na alikuwa amezaliwa katika ile family ambayo ilikuwa inamcha Mungu, lakini yeye aliuza urithi wake kwa sababu ya chakula. Nayo utauza urithi wako kwa sababu ya usharati. Ndugu dada, utaangamia bure, utaingia mashakani, utaingia motoni kwa sababu wewe umejisahau. Na ukijisahau ni wewe tu utaumia. Uzuri wa sasa, ukikosea Mungu unapigwa peke yako. Ukikosea Mungu unatandikwa ukiwa peke yako. Mimi nikiwa mzee wa boma, ikiwa katika boma mimi ni kelele na fitina na mambo mengine, mimi naadhibiwa peke yangu, ninashikwa peke yangu, magonjwa ninaambiwa chukua hii, endelea naye. Ninaacha nyumba yangu, ninaenda kuishi kwingine. Lakini kama ningelikuwa na amani, ningeishi na nyumba yangu, ningeishi na mafamilia yangu, kwa sababu mimi ni mzee mpole, mzee ambaye anatafuta amani, mzee ambaye ako na haja na nyumba yake. Na unajua tukitenda hayo, ukweli uzima tunaye, tutaishi vizuri bila shida hii na hii na bila kiboko cha Mungu. Na Mungu atubariki sana, atutendee mema kwa sababu ya kusikiza neno lake. Amen. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru wewe kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ndio umenipatia hilo neno. Sikuwa na hilo neno, na wewe umenipatia hilo neno nisungumzie watu wako. Nakushukuru kwa hiyo nafasi. Nasema ni asanti na ni asanti nyingi mbele zako kwa sababu ya kuniwezesha kufungua mdomo nikinena neno lako. Wabariki wote ambao wamenisikiza, waonekanie, wasaidie, wape uzima kwa sababu ni watu wako. Ni kwa sababu wewe ndio ulisema watu wako wakikurudia na waondokee dhabihu za uongo, waondokee uongo na wasiwe washarati. Baba, ulisema utawasamehe na utawatendea mema. Na hata nchi yetu na kuomba ili wewe mwenyewe ukaponya nchi yetu. Si tumetenda dhambi kwa sababu tumepotea njia kwa makosa yetu, lakini kwa sababu umeniwezesha kuzungumza na watu wako, ninajua ni wengi saa hii wamekurudia, ni wengi sana wamekubaliana na wewe, na ni wengi wameshika hilo neno. Wabariki Baba, watendee mema na uwasaidie.
Saidia sisi wa Kenya kwa sababu ya ugonjwa ambaye uko, ili Baba kwa kunyenyekea kwetu ukatuondolea haya maovu, hii magonjwa kwa ambayo iko na jina lingine, ili Baba kila mmoja wetu akitubu kwako ukamuondolea hiyo magonjwa na ukatuwezesha kurudi hali ya kawaida ile tulikuwa nayo. Na Baba ukitendea haya yote, sifa zote na shukurani zako. Naomba Baba nikiamini umesikia na umetenda, na ni katika jina lako kuu na la Yesu na Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Anatumai kuwa umesikia neno la siku ya leo, na kwa hivyo hata tukiendelea na nyakati hizo zingine, wacha tu Mungu akaweza kutubariki. Kwa hivyo ningependa kuwatakia nyinyi nyote watazamaji na wasikilizaji usiku mwanana. Wacha tuonane pale katika YouTube, pale YouTube channel yetu Search for Jesus Ministry, na bado tutazidi kunena nanyi zaidi hata katika Facebook handle yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu abarikiwe na Mungu atusaidie sisi wote. Amina na amina.